Wetu wale wanafanya hapa industrial kazi ya 20,000, muhindi anakulipa 6,000 na Atwoli yako. Saa zingine unafutwa, haujapewa barua. Ukienda kwa Atwoli anaanza kukuzungusha. Atwoli hakuna kitu anasaidia. Hiyo trip ni zake na kwenda kuona huko wamama na wasichana wadogo. Na ndio maana unaona akienda anaacha mabibi zake hapa Kenya, anaenda kukutana na huko wasichana wanafanya huko kazi. Wasichana ndogo ndogo ndio anakula huko. Huwezi niambia Atwoli amesaidia wafanyakazi. Alafu mtu anasema ati Atwoli, Atwoli, Atwoli. Atwoli ni nani? Kama yeye ako kwa siasa, anajua siasa, aritae kwa hiyo kiti yake, aende asimame ubunge kwa eneo lake, tuone kama atapata. Hata si ubunge, MCA.
Lakini tumeona pia Atwoli amekuwa akiunganisha Waluhya kama ile Bukhungu, Bukhungu sijui ngapi alikuwa huko.
Ameunganisha nani? Ameunganisha nani?
Unaweza sema aje kwa kama
Ameunganisha, sema mimi Atwoli ameunganisha nani?
wakati tumekuwa nataka tu Waluhya pamoja kama zenye zilikuwa zinaitwa, lakini Atwoli amesema gani kwa sababu?
Atwoli hana sauti Western, hata mimi niko na sauti kumshinda. Atwoli hana sauti yoyote huko. Na ukitaka kujua, wakati Mungu atanibariki na pesa mzuri, niwe naweza ita mkutano Bukhungu. Kama mimi nikienda Kakamega tu, nisimame tu Kakamega tu kwa soko hivi dakika 2, na kuanga na zaidi watu 1,000 wanakuja kunisikiza na sijawalipa. Na zile hasa nitakuwa na pesa, niko na goons, itakuwa aje? Unajua Atwoli ile kitu inamsaidia ni goons, inamsaidia. Mimi sina goons, lakini nikienda Kakamega wanaona kiongozi ameingia. Mimi niko na sauti kushinda Atwoli, kushinda Mudavadi in Western Region. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Hata saa hii wakifanya utafiti wachukue Nuru Okanga na Musalia Mudavadi, nani anaongoza Western? Nuru Okanga. Mimi ndio niko juu.
Unadhani ni nini imekufanya,
Na mimi 2027 mimi nitakuwa msemaji wa Waluhya.
unadhani ni kwa nini unasema uko juu mbele ya kiongozi Mudavadi na yeye alianza siasa kitambo?
Mimi niko juu kwa sababu natetea wananchi Kenya mzima, na pia naongea about mashini ya Mumias Sugar Company. Wakina Musalia wamedanganya Waluhya vya kutosha, na kila wakati lazima tukuwe na reshuffling kwa siasa. Haitakuwa tu ni fulani ni fulani ni fulani kwa sababu ya pesa yake. Saa zingine pia wananchi wanatembea na yule mtu wana kama mimi sina, na wananchi wamenipenda kwa sababu naasilisha mambo yao kwa national level. Naongea mambo ya Mumias Sugar Company iamuke ifanye kazi, na hiyo ndio kitu wananchi wanataka, kwa sababu mimi naamini hiyo mashini ya Mumias Sugar ikifanya kazi imepunguza umaskini katika Western Region. Hiyo mashini kufungwa imeongeza umaskini katika Western Region. Kwa hivyo hiyo ndio mimi napiku nayo Musalia Mudavadi, na hiyo ndio napiku nayo Atwoli.
Maybe swali ya mwisho tukimalizia, tumeona kwa mikutano nyingi Mudavadi akiongea anakuwa anaongelea mambo ya 2027 akisema Waluhya wasimame na kiongozi Ruto wampigie kura. Wewe kama mwanasiasa unadhani Mudavadi ako na future ya siasa, maybe siku moja atakuwa president?
Unajua historia ya Mudavadi mimi niko nayo. Wakati baba ya Musalia Mudavadi alikufa, Mudavadi alikuwa university. Moi akamchukua akampea kiti. Sasa Mudavadi amezoea kupewa. Yeye anafikiria ati Ruto akiacha uongozi tu, Waluhya anawaambia hivyo tu support Ruto 2027, ati Ruto akitoka kwa hiyo kiti ati atapewa uongozi. Uongozi upewe. Musalia Mudavadi angekuwa na akili timamu. Nilisikia amesomea economy na alianguka mtihani. Angekuwa ni mtu amesomea economy mzuri. Unajua ukisomea economy inafaa pia unajua unaangalia huyu mtu, unajua huyu mtu ako wapi na anafikiria nini. Musalia Mudavadi angekuwa mtu saa hii amesomea economy na ako na akili mzuri. Wakati Ruto alitoka kwa government yenye ilikuwa ya Uhuru Muigai Kenyatta, yeye saa hii angekuwa anapiga debe kivyake. Saa hii in Western watu hawapendi Ruto. Kama hii mkutano ilikuwa Ruto kwa wodi yangu alitoa watu 200. Kila mtu alikuwa anapewa thao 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 waende hiyo mkutano. Huwezi niambia tutumie watu vibaya kwa sababu wewe ni kiongozi. Na sasa Musalia Mudavadi anaposema 2027 sisi kama Waluhya tuunge Ruto, swali yangu ni hii, mbona huwezi enda Vihiga uambie watu wa Vihiga waunge Ruto mkono kwanza, ndio sisi Kaunti zingine kama Kakamega, Busia, tufate hapo. Kama Vihiga Raila alishinda Ruto, utatuambia nini kaunti zingine? Mudavadi hana usemi kwa kaunti yake. Kwa sababu gani? Ana MP, ana MCA, ana governor, ana senator, ana women rep kwa chama yake. Raila Odinga ako na governor Kakamega County. Women rep wa Kakamega County ni ODM. MP wa kwetu ni Nabulindo, ako ODM. Kwani hao wabunge wote hawakuona chama ya Musalia Mudavadi wasimame na NC? So Musalia Mudavadi ni mtu amezoea kupewa, na sisi tunamtakia kila laheri. Wacha support Ruto ili 2020 hiyo mwaka anafikiria akikuja kusimama president, tumwangusha asubuhi, tumpeleke Vihiga na tupigie Ruto simu tumwambie tumeshapeleka Musalia Mudavadi Vihiga, mfuatishie miguu ya kuku akulange polepole.
So hiyo ni kumaanisha maybe Gachagua atakuwa na nafasi mzuri ya kukuwa president.
Ah, wewe Gachagua hawezi. Hakuna bwana. Ah, hakuna. Ah, hii hawezi bwana. Ah, hakuna. Hii haiwezi. Sasa kama kuna watu wanaangalia saa hii ni watu wa Mount Kenya. Ah, hii hawezi bwana. Gachagua hawezi. Ah, hii hawezi. Ah, upe mwendazimu kiti ya president. Ai bwana. Gachagua hajielewi. Unajua bwana, Gachagua, hata Gachagua Raila ndiye alifanya akajulikana kumuita Kathieta. Hata Mount Kenya Gachagua anajulikana wapi? Ah, hakuna bwana. Mtu usifikirie hivyo, hakuna. Gachagua akipewa president si atatunyonga sisi wote. Si tutakufa baki hii Kenya. Hakuna. Hii hakuna.
Lakini tumeona President Ruto amekuwa deputy na ndio amekuwa president. Maybe kuna uwezekano.
Hakuna. Unajua inategemea. Unajua Ruto akili yake ni chap chap. Gachagua ni kama bubu. Unajua bubu akikupiga mpaka aone damu inatoka, ndiye ajue anakuumiza. Ukilia bubu anasema unacheka. So Gachagua ni kama bubu. Anataka akupige damu itoke ndiye ajue unaumia.
Lakini tumeona akisema yeye ni kiongozi pale Mount Kenya, akisema yeye ni Mau Mau, na tuliona
Wapi? Ako na chama gani? Ako na chama gani? Ako na chama gani? Yeye ni mdomo inaongeanga rais. Hata hayuko katikati kwa wale ambao watakuwa Mount Kenya kingpin. Hayuko. Gachagua si Mkikuyu. Amenunua tu huko Madhira sha. Gachagua ni Mkale.
Tuliona juzi akisema anaitwa Ole Gachagua.
Ah, wachani yeye ana enjoy watu wa Mount Kenya. Hii kiti ilikuwa ya Kindiki. Kindiki ndiye alikuwa akuwe deputy saa hii. Lakini Ruto aliona huyu ni Mkikuyu na niko na Mnandi mwenzangu hapa. Wacha nichukue Mnandi niache huyu Mkikuyu.
Ni pesa, pesa ndio.
So huwezi niambia ati Gachagua atakuwa kingpin wa Mount Kenya. Sasa hii wale watu kama kuna watu wanajua kujipanga ni Wakikuyu. Sasa hii hesabu zao wazee wa huko sasa hii wameanza kunoa mtu. Na Gachagua kwa wale watu wananolewa, Gachagua hayuko hata top 10.
Unadhani sasa hivi nani ndio kingpin wa Mount Kenya?
Saa hii Uhuru Kenyatta ndio kingpin wa Mount Kenya. Hiyo ni swali gani unauliza? Hiyo Uhuru Kenyatta ndio kingpin. Na Uhuru Kenyatta ako na sauti kubwa Mount Kenya, na ndio unaona wanampiga vita kwa saa hii. Ndio unaona kila saa wanampiga vita. Uhuru ndiye atakuja kuendorse kingpin Mount Kenya. Kwa sababu yeye anajua maana ya uongozi. Mtu kama Gachagua anajiita mtoto wa Mau Mau sijui, wakati hii Kenya watu walikuwa na fight, mama yake alikuwa anafagia nyumba ya Moi. Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Mama yake ashaifanya kwa Moi kazi. So usiniambie ati Gachagua ati yeye ni Mau Mau. Wakati Raila alikuwa ako hii Kenya, hata mama ya Gachagua hakuwa na mpango ya kuolewa Raila akizaliwa. Raila amekuwa kwa siasa, Gachagua ndiye anazaliwa. Raila akimaliza shule, Gachagua ndiye anapata DO. Hapa kwanza alikuwa DO huko Navakholo. Kuku zikapotea.
Unajua Gachagua hajaanza wizi leo, akaenda Molo akakula pesa ya yatima, akaua watu. Kwa hivyo historia ya Gachagua kwa politics ni mbaya. Wizi hajaanza leo, amekuwa Mathira, mbunge for Mathira term moja, 200 billion zimeenda. Sasa historia ya Gachagua ni mbaya. Mtu kama huyo huwezi niambia atakuwa kingpin ya watu fulani, wataisha.
Maybe tuliona ile wakati kulikuwa na matanga ya Mau Mau mwenye alikuwa amefariki juzi, tuliona Gachagua akachukua hiyo nafasi kuaddress Raila mbele yake na akakuwa na anamuongelesha sana akimwambia asijaribu kuleta maandamano sijui nini nini, na huku react kwa hiyo kitu. Hebu leo tuambie ulichukuliaje hiyo?
Unajua Gachagua kuongea kwa Raila anatafuta content, anatafuta views na anatafuta jina. Hii Kenya ukitaka kuwa na jina kubwa, tusi Raila. Uliona Toto venye alitusi Raila, si alijulikana na akapata mzee. Kama we ni msichana huna bwana, tusi Raila, utaolewa kesho yake. Kama we ni kijana na pia huna kazi, tusi Raila, utapata kazi. Sasa Rigathi Gachagua akiongelea mambo ya Raila anatafuta jina, hiyo ni content anatafuta. Kwa hivyo mimi sikuona ubaya wa Gachagua, hata na Gachagua mimi nilimwambia miaka enda rudi, hawezi lecture Raila. Raila si mtu wa kulectiwa na Gachagua. Akili ya Raila unachukua Mount Kenya, wale watu wamezaliwa huko wote, na bado iwezi tosha, iwezi tosha. Ile kitu wewe unaona saa hii, Raila aliona miaka 2 iliisha huko mbele na hakutaka kusema. Kwa hivyo kuonyesha Raila Odinga ni spirit. Huwezi fight spirit. And lazima pia ukuwe na spiritual kama Ezekiel, utawezana.
Maybe Nuru, tukimalizia, kuna kitu nataka uaddress kidogo. Tumeona pale Meru, Wameru wamekuwa wakilia sana wakisema huu gavana yako afanyi kazi, anabagua watu. Viongozi kama Makarena pia tumeona wakilia sana. Maybe unaweza address aje juu hata deputy wake inasemekana mafuta ya gari hata ampatii na Wameru wanalia sana. Maybe nini unaweza react kwa hilo swala?
Si wenyewe ndio alichagua governor. Mimi si Mumeru. Kila mtu ajipange na mahali alichaguliwa. Wewe wafinye hivyo ndio wajue uko na Ruto. Kwa sababu najua sio governor ndiye alikuwako na sarakasi, anaitwa Governor Mwangangi, Kawira Mwangaza.
Kawira Mwangaza.
Unajua Kawira Mwangaza, Ruto alimwambia mambo ni mawili. Pesa zote za kaunti huo unanipea ama nikubandiwe kwa kazi. Sasa pesa yote ushuru ikisanywa yote inaenda kwa Ruto. Ndio unaona hata huyo governor deputy wake anakosa mafuta. Hiyo usilaumu huyo governor, ni venye amefinywa na Ruto na Gachagua. Usimlaumu. So watu wa Meru mvumilie kwa hiyo hali mpaka ile siku mtaamuka macho, mjue mumama hafai kuongoza kaunti kama governor.
Tumeona leo ina trend mpaka saa hizi inasemekana Wameru wameamua wenyewe watakuwa wanaandamana kuanzia kesho na watakuwa wanafikia hadi president kusema huyo governor atoke. Unasemaje?
Si waandamane, kwani wanaambia sisi tuwasaidie? Si waandamane?
Unajua wewe ni kiongozi.
Ama wamesema hivyo ndio Wajaluo waende huko?
Wewe ni
Hatuendi. Sisi hatuendi, waandamane huko. Hiyo ni ujinga yao huko. Hiyo ni ujinga yao huko. Wakitaka waandamane, wasipotaka wawache.
Kwa hivyo kiongozi kama Makarena utamwambia aje kwa sababu amekuwa akiongoza maandamano ya Meru?
Kiongozi kama Makarena, Makarena kwanza ni mtu wa Azimio. Hiyo ndio kitu mimi najua, ni mtu wa baba, damu, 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 damu. Na Makarena anatetea pia wanyonge. So we Makarena, mimi naweza ambia Makarena unafanya kazi mzuri, lakini pia ikifika wakati uone wale watu hawasikii, wachana nao, wachana nao, kwa sababu kama mumefinywa inafaa mjitokeze. Hakuna mtu mumeweka mahali ati mkifinywa awe anawaongelea shida zenyu. Kama mumefinywa, mtokee muongee ili sauti yenu isikike. So Makarena mimi najua ni mtu wa Azimio, na saa zile anafanya maandamano, watu wengine wanasema ati oh, Azimio ndiye imemtuma, Raila ndiye amemtuma, sijui nini. Tunataka viongozi wale wanaona shida wanatokea public wanaongea, ama wanatokea public wanaandamana. Mimi sasa unaona nika hapa Nairobi, lakini simu zimejaa nyumbani, nirudi huko nifanye maandamano ya kufukuza principal kwa shule. Kwa nini? Wameona mimi Ndio naweza address to your issues.